Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Yo, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu tena hapa kwenye Business Battle. Battle fulani la uhakika, na leo tutaangazia kuhusiana na kile ambacho kimechapishwa kwenye ukurasa wa Rayvanny Vanny Boy, Mbeya Boy, ninja fulani ambaye kiuhalisia ameshafanya vitu vingi sana kwenye game ya muziki. So kabla sijaenda kukuambia au kukusomea kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa wa Rayvanny, natamani nikuambie kuhusiana na ubora wa kigae ambacho kinapatikana Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Kiuhalisia wapo watu wengi sana ambao nyumba walizopanga sasa hivi na Mungu amewabariki, wako wanajenga sehemu, nyumba walizopanga zina joto kali. Unajiuliza kwa nini nyumba ina joto kiwango hichi, bila kujua kwamba baadhi ya paa au bati wanazotumia kuwezekea zinachangia ongezeko la joto kwenye nyumba. Lakini pia ukiwa karibu na vigae hivi vya Mwana wa Mungu Group of Company Limited, utasahau kabisa swala la kutu na swala la kupauka. Nyumba yako itakuwa inaonekana kila siku paa ni kama jipya vile vile. Na kigae hichi tumeshusha mzigo, lakini kinapatikana bei kitonga sana, lakini ubora ni wa kimataifa kama ninavyokuambia kila siku, na huo ndio ukweli. Na ukikuta sio ukweli, ukinunua ukakuta sio ukweli, niko tayari kupigwa viboko mbele ya hadhara, mbele ya watu wengi, sehemu kama Kariakoo, Feri na sehemu nyingine zenye mikusanyiko ya watu, nipigwe viboko hata 100 mbele za watu, maana ninachoongea na uhakika nacho 100%. Karibu sana, chukua namba zinazopita kwenye tangazo, tupe oda yako. Na sasa hivi Mwana wa Mungu Group of Company Limited wamekuwekea, unaweza ukalipa taratibu taratibu. Ukimaliza unachukua kigae chako, unaenda kuwezeka, unaishi maisha yako, unaenjoy, au sio bana? So tukienda kwenye kitu ambacho kimeandikwa na Rayvanny, nitaka kujua wewe unaweza ukatafsiri hichi kitu kina maana gani, labda kwenye muziki au kwenye watu wote ambao wanakuwa wanaanza. Rayvanny ameandika yafuatayo. Kuna biti moja kali sana hapa, nimewaza nikaona siwezi imba na msanii yoyote anayejulikana humu, nataka madogo wapya underground mmoja mkali niwe naye, niambieni ni msanii gani chipkizi niwe naye. Ameandika hivyo Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu ambacho kimegonga kwenye kichwa changu, nikajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hili chapisho la Rayvanny. Sijui kama wewe pia umepata maswali mengi kama nilivyopata mimi, lakini mimi nimepata maswali mengi kwa sababu nimekuwa nikijiuliza, sio mara ya kwanza kuona msanii ambaye amebarikiwa kuwa na jina au msanii ambaye amebarikiwa kuifanya biashara ya muziki kwa uzuri na kutengeneza watu wengi akifanya hivi, au producer ambaye amekuwa akifanya na masuperstar wengi kuapply kitu kama hichi, lakini mwisho wa siku huwa hatuoni matunda ya hivi vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. So hiyo ikanipelekea, huu ni mtazamo wangu, ikanipelekea moja kwa moja kuamini kwamba ukiona mtu ameandika kitu kama hichi alichokiandika Rayvanny, ni moja kwa moja huwa tunaamini kwamba huyo mtu anakuwa kuna sehemu amefeli au amekwama. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukimtazama Rayvanny, labda anahitaji msanii mpya, lakini hata yeye kwenye lebo yake tayari alishakuwa na msanii na hatuoni matunda yoyote ambayo amemwachia. Ndio maana mwanzo nilisema kama wewe unaanza kwenye biashara ya kawaida au kwenye biashara ya muziki, hakikisha kwamba unatambua thamani yako. Sio kila wito huwa ni fursa, huenda wewe ndio fursa. Sasa vijana wengi sana na mara nyingi sisi ambao ndio tuko chini au tuko underground kwenye biashara ya aina yoyote, huwa tunaongozwa sana na njaa kuliko kuongozwa na kichwa na akili zaidi, kwa sababu unapoona kwamba Rayvanny ameita hivyo, labda akatoa biti, watu wanatumia nguvu zao nyingi at least waweze kuonekana, lakini mwisho wa siku kile kitu unakuta labda mtu ana target zake yeye, labda aende sehemu fulani na sio kwa ajili ya watu. So hicho kitu kimekuwa kinawakumba watu wengi hata kwenye biashara za kawaida. Mara nyingi unaweza ukawa wewe ni kijana, una ndoto.
Sawa, una ndoto, una nini, labda unasikia watu sehemu fulani wametangaza kwamba watu waje ambao wana mawazo ya kibiashara watasaidiwa. Umeona, unaenda unajipinda, unatoa wazo lako, unafanya nini, lakini mwisho wa siku hakuna kitu kinachoendelea. Lakini yale mawazo ambayo mnakuwa mnayatoa kama vijana, mnaweza mkakuta yanatumika sehemu nyingine na watu wengine ambao sasa wana mitaji, wana nguvu. So sometime watu ambao wamefanikiwa huwa wanatumia rasilimali watu hawa ambao wako chini kuweza kuwapa mawazo mapya ya wao kuendelea kwenye safari zao nyingine. Kwa hiyo ambacho mimi naweza nikakwambia mda wangu wa Thejinnaz, so unapokuwa una ndoto au unataka kufika sehemu fulani, jaribu kuangalia nani wa kumshirikisha wazo lako, nani wa kumwambia wazo lako, nani wa kumpa lile wazo lako, kwa sababu kuna watu ambao wengi tunaowapa mawazo yetu, tunaenda kutaka kushirikiana nao, lakini mwisho wa siku hakuna tunachopata. Na mwisho wa siku kuna baadhi ukienda kuwashirikisha unajikuta umepoteza hata ile nguvu. Unajua, unavoongea mipango yako au unavoiweka hadharani mipango yako, ndivyo unavyozidi kupoteza nguvu ya kuitenda. Kwa mfano labda kuna jamaa yangu alikuwa ana wazo la kufungua media, more media. Sasa yeye ni mdogo, kila alikuwa akiwafata watu, wale watu wanamsikiliza kwa umakini, lakini wanaona hapana. Lakini mwisho wa siku katika wale watu ambao alikuwa anawashirikisha, mmoja akalichukua lile wazo akaliongezea nyama tu kidogo, then likaenda kufanyika. Lakini ukilitazama lile wazo ni lile lile. Kwa hiyo kuna muda tunauza utajiri wetu au tunautoa utajiri wetu ambao tunakuwa tumebarikiwa na Mungu, Mungu ameweka katika vichwa vyetu kwa kuwapatia watu ambao tunahisi kwamba wanaweza wakawa msaada. So kwa hii kauli, tukirudi kwenye kauli ya Rayvan, ni wazi kwamba hapa Rayvan hahitaji mtu wa kufanya naye moja kwa moja. Rayvan anahitaji mtu wa kumbusti au kumpushi, au vijana wa kumbusti au wa kumpushi kutoka hiyo sehemu aliponata kwenda sehemu nyingine. Yani iko hivyo. Kwa hiyo tuwe makini sana sana tunapoamua kuwashirikisha watu au tunapoitwa sehemu kuja kufanya jambo fulani. Tusiamini sana kuna kile kitu. Amini kwamba wewe ndio fursa, kwa sababu tuliona sana S2 Keys alishaita sana watu wakafanye, lakini mwisho wa siku hakuna kinachofanyika. Sana sana huwa na wasiwasi mkubwa sana mawazo ambayo tunaenda kuyaacha pale, kwa sababu tuko kwenye dunia ya ubunifu na ubunifu ndio sehemu ambayo watu wanaweza kujiajiri. So watu wanaweza wameita labda wasanii labda wakarekodi bure. Wewe kwa sababu unapenda vitu vya bure, unahisi hapa ndio itakuwa nafasi yangu ya kuonekana. Kumbe watu wanawarekod, then wanazichuja zile nyimbo, wanaangalia, okay, hawa hapa watu 50 naona kama wana kitu, so hapa tunafanyaje? Zile nyimbo zinasikilizwa, kwa sababu siku hizi muziki ni biashara, kwa sababu na wao wako kwenye sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo tayari wameishika fan base, wanaweza kuongea chochote wakasikilizika wakafanya nini. So unajikuta wewe ulienda ukarekodi sehemu, then yale material yako yanachukuliwa yanabadilishwa kidogo, then watu wanauza, wanaenda kufanya zao maisha, wanaendesha magari, wanamiliki majumba ya kifahari na nini, bila kujua kwamba kile kitu ulichokitupa pale pasipo wewe kujua thamani yake, kwa njia ya umaarufu unajikuta unaenda kuwanufaisha watu pasipo wewe kujua. Kwa hiyo hiyo haipo tu kwenye muziki, hiyo ipo mpaka kwenye biashara za kawaida. Tunakuwa tunayatoa mawazo yetu ambayo ni mawazo ambayo ni ya fedha au ni ya pesa nyingi, tunaenda kuwakabidhi watu tukiamini kwamba ni njia sahihi ya sisi kutoka, lakini mwisho wa siku tunajikuta tunaangamia. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ni hayo. Sioni kama Rayvan anataka mtu wa kumpushi, hapana. Lakini kama angekuwa anataka mtu wa kumpushi au kufanya naye mtu ambaye hajulikani, si angefanya hata na nani huyo msanii wake Mac Voice, kwa sababu Mac Voice hajulikani sana na hakuna kitu kipya ambacho kimeweza kufanyika kikubwa kusema eti Mac Voice ni msanii mkubwa, hapana. So utachukuliwa wewe ambaye ni underground, wewe ambaye ndio mwenye madini, wewe ndio uliyebeba dini lenyewe. Lile dini litapitishwa kwenye moto, likisha kuwa dhahabu Hautoliona wewe, litapelekwa sokoni na mtu mwingine. Kwa hiyo kuweni makini sana wasanii na hata wafanya biashara ambao mnatamani kuingia kwenye biashara yoyote, unamiliki wazo, kwa sababu utajiri wetu ni mawazo ambayo ni chanya, ambayo yanaweza yakaleta mabadiliko kwenye jamii. So usiyatoe kizembe, hata kama mtu ana jina muangalie kwanza, kwa sababu kuna watu wengi wametoa mawazo yao, leo hawana tena mawazo, wanaendelea kutapatapa, wanabaki kuwalaumu wale watu ambao waliwapa mawazo. Kwa hiyo ni wazi kwamba leo nakwambia, chunguza, tambua thamani yako, tambua unataka kwenda wapi, angalia mtu sahihi wa kumpa mawazo yako, kushirikiana naye kwenye safari yako. Sio kila mtu atakuwa wa kukuvusha. Wengine hawa na wao wamekwama kwenye madaraja yao mengine, wanataka kukutumia wewe kama mgongo wa kuvuka kwenda sehemu moja ili wafike sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi naliona huko, sio kwamba na mpinga sana Rayvanny, hapana, ni mbinu pia za kivita, mbinu za kimaisha. Kila mtu ana mbinu zake na kila mmoja amefanikiwa kupitia watu wengine. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni mbinu yake ya yeye kuweza kusonga zaidi, mbali zaidi. Kwa hiyo tuwe makini, tuangalie watu sahihi. Kama ni Rayvanny ni mtu sahihi wa kwenda kushirikiana naye, pambania, zama pale. Au kama una mbinu nyingine, wewe ukishaonekana labda Rayvanny akisha kuposti hata siku mbili tatu ukapata watu 100, wale watu 100 unaweza ukawatumia kuingiza pesa kwa namna nyingine yoyote, kimbizana na fursa hiyo. Kama hujioni kuna upande wowote, unaweza ukapiga chini ukaendelea kujitafuta sehemu nyingine. Hayo ni mawazo yangu tu bana. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Mpaka wakati mwingine tena, asante.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe.